Ji, aha, kumbe ni wewe. Wakati umegeukia upande wa kule, nilivyokutazama mgongo kama vile mtu wa kale. Lakini punde si punde baada ya kugeuka, yani kumbe mtoto mdogo, mtoto mdogo, hata maji ya shingo bado hajakutoka. Sasa sikiliza, ona tumbo lilivyokukaza kama vile unacheza ile andundundu andundundu matikiti kudondoka. Ugwe wanimenye kweli mimi. Mimi kwenye hii maya yangu hata inzi mwenyewe na sisimizi huwa anaogopa kabisa kuja katika kwenye hii maya. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Eh? Wewe ni nani? Nani wewe?
Mimi ni mtoto mdogo. Unaweza kunilinganisha na bendera chuma, mlingoti chuma. Niko hapa kwa lengo moja tu la kulipiza kisasi cha kakaangu Faisal.
Faisali? Faisali?
Kwa yoyote aliyojaribu kumgusa. Ninaitwa Samira, ni mtoto wa Mwanji Boy. Mimi sijaja kufa, nimekuja kukuzika.
Faisali? Samira? Mtoto wa Mwanjiboy. Nazikwa, nazikwa. Vipi? Umekuja kwenye meno yangu, hauhisi baridi? Yeah? Maana mi mtu huwa akija kwenye meno yangu lazima ahisi baridi. Yeah? Yeah? Nakufa, nakufa. Kula hiyo. Hey. Yuko wapi? Ha? Ha? Hii wewe. Alafu wewe.
Vipi ndugu yangu?
Salama tu ndugu yangu, mambo yanaendaje bana?
Hivyo hivyo mdogo mdogo. Unajua angai angai za mtaani.
Jambo kubwa ambalo nimefanya nikupige mkono ili tuongee ni kuhusu Jasmine. Kwa sababu mimi na Jasmine tulikuwa na uwekezaji fulani. Baada ya mimi kuugua, akawa akija anakuta huyu hayupo, ila mimi ananikuta. Sasa nikasema ngoja nisafiri nikamlete ili tukifika tu kurupushani zianze. Na akaniahidi kwamba utakapofika tu nitasikia harufu yako, utanikuta nyumbani kwako. Nimekuja mpaka kwangu sijamuona, nimeenda mpaka kwake sijamuona. Ndio hiki chanzo cha kuvaa viatu vyake ili nipunguze hasira. Ila hilo tunaweza tukaliacha. Vipi kuhusu bibi yako? Maana nimefika na penye hapo kwenu hapo sijamkuta bibi yako, nilitaka tuanze mipango mipya ya kazi.
Ni hatari. Yaani wewe acha. Mimi mwenyewe nimevurugwa kichizi yani. Bibi kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na mpaka leo sijampata.
Makopo kama haya nayo mengi sana pale ndani, nimewahifadhi wapumbavu kama wewe, wajinga wazembe wa kazi. Sasa kwa vile mimi mtu wa kazi, nishapewa mamlaka kuvunja ujinga na upumbavu mtu yoyote anayekataa uchawi. E bwana.
Kuna wazo limenijia kichwani. Unajua tena mimi wanapenda kuniita Tindo aka kula chuma. Kwa hiyo kuna namna nimekula chuma nikaona kabisa bibi yako kuna tatizo lilimpata. Ila kwa sasa sitaki hayo mambo. Mimi mwenyewe acha tu nipotezee kwa sababu kule nilipotoka nimetengeneza wasifu yangu mpya. Kule na mademu wapya tunao, wengine wanamzidi uzuri hadi Jasmine. Kwa hiyo nitaenda kuunda timu yangu, nitaendelea na maisha yangu mengine, ila kuhusu kijiji hiki acha nikikimbie kwa muda. Mimi nadhani hilo isikupe shida, wewe mwenyewe kafanye mambo yako.
Basi poa, mimi ngoja nikaendelee na mitikasi mingine ndugu yangu.
Haya.
Haya poa.
Haya.
Pamoja sana. Poa poa ndugu yangu.
Hazina thamani tena hizi. Ujanja sana wewe.
Leo nimekuja kukusalimia na kukutambulisha jina langu. Tutaonana wakati mwingine.
Yayu. Wewe una bahati. Yaani leo nilikuwa na kugawa vipande vipande kama nakula ashikilimu. Yaani ningekata nshwa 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 banzuka mjomba, yani mshenyente shwa. Hii vipi? Ili dude limekaaje? Au ndo ili dude bwana we la kimataifa, ili dude bwana we linapagawisha. Hakika hawa watoto wadogo wameanza kunichanganya.
Wananipagawisha, wananizalilisha. Kiwembe mshenyente nshwa, nitawaonyesha kazi kwa sababu mimi ni mtu wa kazi. Shetani jitu la motoni. Amitafa.
Vipi shoga yangu, mbona kinyonge?
Unajua nini rafiki yangu? Siku zote asiyekubali kushindwa sio mpambanaji. Kwa sasa mimi ratiba ya kulilia mapenzi nimechoka. Nimejaribu sana kumpambania Ndago. Kila siku mimi ni wa kulia, nimefanya kila kinachowezekana. Nimemdanganya hadi mimi ni mjamzito. Lakini vyote sawa sawa na bure. Sasa basi, nimeamua kufuata maisha yangu, sitaki tena kumng'ang'ania mwanaume ambaye hanipendi. Huenda sio riziki yangu.
Huenda rafiki yangu unafanya maamuzi sahihi ya kuachana na Ndago. Maana Ndago unajua umemng'ang'ania sana. Umekuwa sana king'ang'anizi sana kwa Ndago. Lakini sikulaumu, maana ilikuwa sio fungu lako. Hata mimi vile vile nimeamua kumove on kwa Keno. Ukiangalia kwa namna nyingine, Keno nilimkosea sana na nimevunjia heshima. Lakini dakika za mwisho ndo kama hivyo. Keno kaingia porini na mimi kaniacha mataa. Okay. Na mimi sina shida kung'ang'ania mapenzi tena. Bora nifanye mambo yangu, nitafute kazi ya kufanya. Basi.
Kama kweli unakubaliana na mimi, wachane na Keno. Iwe sisi na kazi tupinge. Mapenzi no.
Sawa. Mimi na mapenzi. Basi.
Ugwe. Jimbombo jangu ijikujaga inunu itoro. Yaani kazi ya Mr. Kiwembe haijai kuwaga na makosa. Hivi wewe dogo, labda nikuulize swali. Umepona ponaje kwa lile pigo ambalo nilikupiga? Hakika wewe una roho ya paka, una roho saba. Yaani kwa pigo kama yale kwenye mia huwa anaponaga mtu mmoja, basi ni wewe. Hivi wewe unajitaka ujitaki? Umeambiwa kuja kwa Mr. Kiwembe, unakuja ni hivi hivi? Bwana, mimi ni mtu mzito. Mimi jina langu ukilitaja tu Kiwembe, mbingu na anga zote zinatikisika. Mbingu na ardhi zinanitii mimi na kunisujudia, zinasema amitafa baba lao. Wewe binti, siku ile ulikuja ukanipiga mbwembwe na mkwala, eti mara shwa kanitokea nyuma. Nilikutolea panga ukanikimbia. Basi ukiendelea kunifuatilia nitawashenyenta shwa. Hiyo si aliipiga Dumbia hiyo kwenye goli lake baada ya kufunga kwenye timu ya Simba. Mbona unazileta huku hizo za Idundundumbia, chezaji la Simba refu kuliko goli, alafu wewe ni fei. Mbona hata mambo ya Simba? Ha? Mambo ya Simba.
Ah, ulizani nitakufa? Mimi huwa sifi kizembezembe kama hivyo. Mimi ni kisiki cha mpingo. Bendera chuma, mlingoti chuma.
Sisi familia ya Mwanjiboy si rahisi kufa, kuanzia mababu na mabibi mpaka leo hii wapo. Sisi huwa hatufi kirahisi, ila tu tunakufa Mungu atake tufe na sio binadamu atake tufe.
Ugwe eti sisi hapa familia ya Mwanjiboy tukitaka sijui kufa, yani sisi mpaka Mungu aamue. Basi je, aha, kumbe nyinyi hamfi? Nyinyi ni akina nani? Kama binadamu wenyewe wanakufa, inzi, wanakufa. Mifugo kama ng'ombe, mbuzi, kenge, mamba, sisimizi na wengine na kadhalika wanakufa. Hata sisi mashetani muda wetu ukifika tunakufa. Wewe nani usife? Basi nyinyi hamkupata muuaji, nimekuja mimi kiwembe mshenyente nshwa, basi nitawashenyenta wote, familia yenu yote nawateketeza. Yani imbombo yangu, imbombo yangu hiyo ndani ya mikono yangu, inunu inunu itolo, yani imbombo imbombo. Ma. Hey! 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 We, uko haya. Hey! Hey! We, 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 we nani? Yesu, Yesu. Amitafa leo nini sasa?
Mariamu, samahani kwa kukusumbua na pia usistaajabu mimi kukusimamisha. Ni vile tu moyo wangu umenisukuma nikutafute kwa mara nyingine. Lengo langu ni tusahau yote yaliyopita, na tugange yajayo. Kuna muda anajilaumu maamuzi niliyoyachukua hapo awali, lakini nimejigundua kwamba nimekukosea. Pia nimejigundua kwamba mimi ni mdhaifu kwako. Natamani kurejeana na wewe tena. Naomba uwe wangu kwa mara nyingine. Sitafanya makosa tena milele. Please.
Wewe unaongea kitu gani? Kipindi mimi kila siku nakulilia, nahangaika kwa sababu yako, muda huo unafurahia na penzi jipya. Huoni tena thamani yangu. Umenifanya nionekane mjinga mbele za marafiki zangu. Sina akili. Eh? Leo unaongea kitu gani?
Na ndio maana nilikuwa nina kila sababu ya kukuambia tusahau ya nyuma, kwa sababu najua ni vitu gani ambavyo nimekufanyia. Hebu jaribu kunielewa basi kwa mara nyingine. Niliyesimama hapa ni yule yule wa kwako siku zote. Najua nilikutoa thamani na sikutambua wala sikusikiliza kauli yako yoyote, ila ujue tu katika mapenzi pia shetani yupo.
Nisikilize nikwambie Ndago. Kwa sasa mimi sihitaji mahusiano yoyote yale, na wala sitaki kurudiana tena na wewe. Uliniambia hunipendi, hunitaki na wewe hujawahi kunifikiria kwa chochote kile. Leo hii tena nini? Sasa nisikize nikwambie. Nenda kaendelea na mwanamke wako huyo huyo ambaye ulimuona ana thamani zaidi yangu. Mimi sihitaji tena kurudiana na wewe.
Shaka pum. Au hapa. Au hapa. E bwana, nilikuwa nawatazama kwenye hichi kioo. Nimetembea kilomita 6 kama ngoma ile ya Dasnunda. Kilomita 6. Yaani kila kona nazopita nilikuwa nakutafuta wewe hapo Faisal. Wewe Faisal kwanza na ghadhabu na wewe. Na ghadhabu kubwa sana. Kama ulikuwa hujui. Wewe nilisikia kabisa unataka kuingia Simba mnyama. Nilishangilia sana kwenye moyo wangu. Punde si punde nikasikia umegaili umebaki Azam. Basi bwana, wewe ndio chanzo cha kuingia Indundumbi pale mnyamani. Wewe mbona umenuna? Eh? Sura vyenu bado vilaini. Hebu jiangalieni kwenye kioo. Mmejiona wazuri eh? Wachumba. Sikiliza, alafu wewe wa kike. Kwa imani Sara alichukua mimba akiwa mdogo. Unafikiri wewe nitakuacha salama? Na kushenyenta shwa. Yaani Fei, una dada mzuri. Na huyu ningejua tangu kitambo kama yupo angekuwa kamfugo kangu pale nyumbani kwangu. Si unaona pale nyumbani niko single, sina mchumba na vimbaga tu ile wamenye kiwembe ugwe.
Sasa sikia, Nilikuwa nimeongea kwa muda mrefu kwa maneno. Sasa kilichobaki ni vitendo. Hichi kidole chako tumechukua na tunajua hapo huna nguvu yoyote. Kilichobaki ni kukuzika.
Awapi wewe? Mimi siwezi kutegemea kidubwasha kama hicho. Eh? Yaani mimi ni chawi la wachawi, gwiji la magwiji. Unanijua wewe. Nilikupa moja tu. Ulianguka budu mpaka unataka kumwaga nya. Sasa leo hii 2 Monday na wapiga hiyo pigo 2 Monday overdose. Basi bwana, na waua wote.
Kama nilivyokuambia, sisi ni watoto wa Mwanji Boy. Tupo kwa ajili ya kuua washirikina na wachawi kama nyie. Leo ndo siku yako ya mwisho, tumekuja kukuzika.
Sasa basi, nawaua, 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 nawaua.